ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu zaidi katika kipindi kingine, mada nyingine, na mada hii biidhnillahi taala au maudhui hii ni maudhui ambayo ni hasasi, ni sensitive, na lakini ni jambo ambalo liko katika itikadi yetu, na wengi miongoni mwetu uhakika wake haupo kwa sababu ya mitandao, ima ni mitandao ya kijamii au ni TV, runinga, au ni mitandao nyingine ambayo inatufikishia sisi habari ndani ya nyumba zetu au ndani ya simu zetu. Na hasa kuna potokea baadhi ya milipuko au mapambano, basi ile propaganda ambayo iko katika ulimwengu na hususa katika vyombo vya habari ambavyo vina nguvu, inaweza kuwa ni zile ambazo zinaitwa Kiingereza mainstream media, CNN, BBC, Fox, ABC na nyinginezo, zinakuwa ni zenye kulikuza suala hili, ni kama kwamba kuna watu wenye kuonewa ndani ya nchi yao, ilhali ya kwamba hawa ambao wanaonea, inasemekana wanaonewa, wao ndio wenye kuonea wengine ambao wamekalia na kuchukua ardhi yao kwa mabavu, kisha wakaanza kuwapimia yani umeme masaa mawili kwa siku, maji safi hakuna, kutembea hakuna, vitambulisho hakuna, kumiliki ardhi hakuna, na nyumba zao zinaweza kubomolewa wakati wowote wanapotaka walowezi wa Kizayuni. Hii si maudhui nyingine isipokuwa ni maudhui kuhusiana na ardhi ya Palestine. Palestine ni ardhi mubaraka. Palestine ni ardhi iliyobarikiwa, na vile vile ni sahatu sira adaim baina alhaqi walbatil, na vile vile ni sehemu ya mapambano ya daima baina ya haki au baina haki na batil, baina ukweli na uongo. Sasa mapambano haya yanaweza kuwa ni mapambano baridi au yanaweza kuwa ni mapambano ya moto. Mapambano ya baridi ni kwamba hakuna vita, ni watu wa haki wanaweza kueneza au wanaendelea kueneza itikadi yao pasi na upinzani, au ni mapambano moto, kwamba kuna mapambano sasa ya silaha baina kipote cha haki na baina kikundi cha batil. Na hasa mapambano haya, kabla ya hapo, labda mapambano yenyewe yalikuwa ni Ya kabla ya kuhamia kwa Nabii Allah Ibrahimu katika sehemu hii ya ardhi, na vile vile akawa ni wenye kuwa rafaa ra'yatul haqi wat-tauhidi fiha, na vile vile akaweza kunyanyua ile bendera ya haki ya kueneza tauhidi, kumpokesha Allah ndani yake. Hapo sasa mapambano yalipamba moto. Mapambano haya ya kupamba moto yalikwenda mpaka ulipochorwa ule mkataba, yale mapatano. Lakini mapatano ya nani na nani? Mapatano ambayo yanajulikana kihistoria yaliyofanywa mwaka 1000 Mei mwaka 1916 ya Sykes-Picot. Wanataja Sykes-Picot, lakini hii ni Picot, yani ili iweze ile herufi ya mwisho iweze kutambulika. Picot huyu Picot ni Mfransa, Sykes Sykes ni Mwingereza. Walikutana kabla ya vita vya ulimwengu, wakati wa vita vya ulimwengu wa kwanza, na hapo wakachora mapu ya Bilada Sham. Bilada Sham kuanzia wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ukhalifa kung'olewa au ardhi hii kutekwa kimabavu, zilikuwa zinaitwa ile Syria kubwa, Syria wa leo, Jordan, Palestine, Palestina na Lebanon. Hizi ardhi nne, nchi nne kwa sasa ndio zilikuwa zikiitwa ardhi ya Sham, ambayo ni ardhi ya Sham kubwa. Sasa Nabii Allah Ibrahim kuhamia kule ni baada ya kwamba kutupwa katika moto, kupata babake kumkataa, kupingwa, kutaka kuuliwa, akatoka Iraq, ndiyo sehemu aliyozaliwa, ndiyo sehemu aliyokulia, ndiyo sehemu aliyoolea. Akatoka yeye na mkewe Sara na Nabii Allah Lut alayhi masalam. Wakapita Uturuki, wakaingia Syria, wakaingia Palestine, wakaenda Misri, wakarudi kukaa na maisha yao ikawa ni katika majabali ya Al-Quds. Na hasa alikuwa katika mji ambao baadaye ulipatiwa jina lake, mji ambao unaitwa Al-Khalil, Khalil, mji ambao unaitwa Khalil. Kwa hiyo kuanzia wakati huo, na huo ulikuwa ni mwaka 1900 kabla kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, yani miaka 1900 kabla kuzaliwa kwa Nabii Allah Ibrahim, kuzaliwa kwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Na kisha baada yake ajialul anbiya. Kisha baada ya Nabii Allah Ibrahim kukaja kile kizazi, kizazi cha manabii, kizazi cha watu wema, kizazi cha mashahidi ambacho walikuwa wanarithiana, watatadawaluha, na vile vile wakawa wanakipitisha, yani mmoja kizazi kimoja kinawapatia wengine, tuhafidhu ala huwiyatiha, ili kuweza kuhifadhi kile kitambulisho chake, wa asalatiha, na vile uhakika wake na uwasilia wake. Kullama na ardhi hii, kullama, kila wakati ambapo anat al-ardhu al-muqaddasa min wata'a al-ghasibina, kullama jaa min ahli al-haqqi man yajlu anha adh-dhalam litashriqa min jadid binuri at-tauhid. Kila wakati ambapo ardhi hii ambayo imetakaswa, ardhi hii ambayo imetoharishwa, ardhi hii ambayo ni safi, ardhi hii ambayo ni tukufu, ilipoingia katika mikono ya wakandamizaji, ilipoingia katika mikono ya madhalimu na wanyakuzi, ndiyo kila wakati huo kunapokuja na watu wa haki ambao wanasafisha lile giza, wanaliondoa lile giza ili mwangaza uwe ni wenye kutoka tena upya, mwangaza uwe ni wenye kuangaa au kung'ara tena upya kwa mwangaza au nuru ya tauhidi, nuru ya tauhidi. Kwa hivyo haya ndiyo mazungumzo yetu kwa vipindi vyetu kadhaa wa dakika chache hizi, na tunajua ya kwamba ardhi hii tatamata Ardhu Filistini bimakanatin khasatin fi tasawwuri alislami. Ardhi hii ya Palestina ina makana, ina cheo, ina hadhi special, ina hadhi khasa katika muono wa Kiislamu. Wa hiya almakanatu allati ja'altaha mahatta andhari wa ma'wa afidati almuslimina. Na hiki cheo na hii hadhi na hii daraja ni ile ambayo imejalia kwamba hii ardhi iwe ni kituo na iwe ni yenye kuwapatia yani mazingira katika mioyo ya Waislamu, wawe kila mmoja anatizama. Na tutakuwa ni wenye kuashiria hapa zile nukta dondoo ambazo ni muhimu, ambazo zimejalia hii ardhi iwe itapata hadhi hii, cheo hiki, daraja hiki, daraja hii. Na miongoni mwa mambo ambayo yako katika itikadi yetu sisi Waislamu ni kwamba jambo la kwanza, awalan, kwamba fi ardhi Filistini almasjidu al-Aqsa al-Mubarak, katika ardhi ya Palestina kuna msikiti wa Aqsa uliobarikiwa, msikiti wa Aqsa uliobarikiwa. Wa huwa awwalu qiblatin lilmuslimina fi salatihim, na msikiti huu wa Aqsa ndio uliokuwa kibla cha kwanza, kibla cha kwanza cha Waislamu, jili ile jilu sahaba, kile kizazi cha masahaba ndio kilikuwa kibla cha kwanza kuanzia wakati wa Isra wal Mi'raj, wakati wa Isra wal Mi'raj, pale Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alipofaradhiwa yeye na umma wake sallallahu alayhi wasallam swala tano za faradhi. Aliporudi Maka, kibla kile alichoambiwa kabla hijra, kuanzia mwaka mpaka miezi 18, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswalisha masahaba radhiyallahu anhum ajma'ina wakielekea Baitul Muqaddas, wakielekea Masjid al-Aqsa, mpaka walipohamia vile vile kuelekea Madina, walikuwa wanaelekea huko kwa sababu ndiyo amri ya Allah. Mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa kila wakati anaangalia mbinguni kama kutateremka wahi kubadilisha kibla. Na taban wahi uliteremka baada ya miezi 16 mpaka 18 ya kuhama. Waambiwa sasa badilisha kibla muelekee Masjidil Haram. Na hizi ni aya tunaweza kuzitizama, Suratul Baqara aya 144 mpaka 150. Biidhnillahi taala, mpaka katika darsa yetu nyingine itakayokuja tutakuwa ni wenye kuendelea na nukta hii ya kwamba katika ardhi ya Palestine kuna Masjidil Aqsa al-Mubarak. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie mema na mazuri hapa duniani, mema na mazuri kesho akhira, atuepushe na moto wa jahannam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.